Jijini humo sasa wanapokea misaada ya vyakula chini ya uongozi wa naibu wa kamishna wa kaunti hiyo Elmi Shafi. Na hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Alan Ochanda ambaye yupo katika kaunti hiyo ya Nakuru. Alan, naona habari njema imewafikia, hebu tujuze mengi zaidi.
Naam, Frida, kama ulivyotaja tu ni kwamba ile mitaa duni ndiyo ambayo mojawapo ya mitaa ambayo imeweza kuathirika pakubwa sana kutokana na makali na athari za virusi vya korona, iwe pengine wameathirika moja kwa moja au kwa njia nyingine. Lakini kumbuka kwamba pia kulikuwa na amri kutoka kwa vitengo vya usalama kwamba watu wasikongamane, iwe ni wakati wa kupewa vyakula, misaada ya kimaisha, lakini hiyo ni amri kutoka kwa wale maafisa wa usalama. Na kwa hivyo kufuatia amri hiyo, unaona kwamba pengine ile mitaa duni, wale wakazi wa mitaa duni wanapopokea misaada, sasa yale makundi hayapo tena kama kawaida, lakini sasa ile misaada inawasilishwa hapa chini ya uongozi wale ambao ni wakuu wa usalama. Na kwa hivyo hii leo tumeweza pengine kuungana hapa na wale ambao ni wahisani wema hapa katika mtaa wa Kaptembwa, mtaa duni huu wa Kaptembwa, ambapo hivi sasa tunaungana naye ambaye ni naibu wa kamishna wa kaunti hii Bwana Elmi Shafi aweze kutueleza tu pengine kabla ya pia kuwahusisha wale ambao ni wahisani wema hapa, uweze kutueleza pengine hatua hii inafuatia nini? Mnaweza pengine tunaona kwamba ni kinyume na awali ambapo kulikuwa na makundi ya watu, hivi sasa pengine mnaweza tu kufika katika manyumba ya watu binafsi. Utueleze pengine kwa kina Bwana Shafi.
Okay, nashukuru. Mimi naitwa Elmi Shafi, naibu wa commissioner katika sehemu hii ya Kaptembwa ama Nakuru West. Kutokana na athari ambayo ilitokana na corona, wananchi wengi hasa wale wa vitongoji sehemu hii wako na shida mingi, kwa sababu hapo mbeleni walikuwa wanajitafutia mapato yao mpaka usiku, kutafuta vibarua na mafactory na nini ambayo zimefungwa, mahoteli zimefungwa, vinyozi vimefungwa, nyumba za chakula za nje zimefungwa. Mambo mengi tumeyafunga kwa ajili ya kupigana na corona, na kwa sababu ya hiyo watu wengi hawana namna ya kupata mapato, na tunasema kwamba wahisani kama hawa Bohora community ambao wamejitokeza leo waje wawasaidie kwa manyumba zao, sio katika open place, manyumba zao. Kwa hivyo tutaenda kwa nyumba, tutagonga hodi bila kuingia nyumba, alafu apewe msaada yake na tuondoke hapo bila mkusanyiko ya watu. Na tunasema hiyo ni asante na ni mipango mizuri, na tutaendelea kuomba kama kuna wahisani wengine ambao wana nia kama hiyo, tutawapanga vizuri polepole kulingana na sheria ya health. Asanteni sana.
Naam, shukran sana. Pengine nikiweza kuungana nao ambao ni mmoja wa wale ambao ni wahisani mmeweza kufika hapa katika mitaa duni hii, pengine mmeweza kuwafikia uamuzi huu, pengine unakumbuka kwamba awali watu walikuwa wanakuja katika makundi na kuweza kusaidiwa, lakini leo mnaweza kuwafikia katika manyumba mwao, pengine ni nini ambacho kimeweza?
Asante sana. We've come here on behalf of the leader of the Bohra community, Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin, who has instructed us to go to house to house and give food to the needy. Here, right now, when times, tough times, we're all having tough times here. So right now, not only here in Nakuru, our community members all over the world and are going on behalf of His Holiness, Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin, to give to the needy. Because we can see that if the communities come together and individuals of means who come, when they come together, this is the only way we can do something about the coronavirus right now.
Na pengine kando na kuweza kuwapatia vyakula, tumeona kwamba wengine walikuwa wanatolewa mabati kwa sababu wale ambao ni landlords kwa lugha ya Kiingereza waliweza kutoa mabati kwa sababu ya kukosa kuweza pengine kulipa ile ada ya kila mwezi, ile rent. Pengine mtakuwa mkiingilia pia kati ama pengine nyinyi ni vyakula tu?
No, right now we're doing food, but definitely if the community requires anything else, we are definitely there for them.
No.
Definitely.
No.
That is what our community leader, Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin teaches us.
Yes.
And that is what the Islam also teaches us. Love thy neighbor. That is what we have come to be here.
Nice.
We have to help our fellow Kenyans in need right now today.
Thanks.
Thank you very much.
Okay. Frida, ukiangalia ndizo semi za wale ambao ni wahisani na pia wale ambao ni wakuu usalama hapa, wakisema tu kwamba wanaweza kuzuia yale makundi na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia katika manyumba mwao binafsi. Na kwa hivyo ni taarifa ambayo bado tutakuwa tukifuatilia hapa kuweza kuona ni vipi wale ambao wameweza kuathirika aidha kwa njia moja kwa moja au kwa njia nyingine, jinsi wanavyoweza kukingwa kutokana na makali haya ya corona.
Naam, shukran Alan Ochanda kwa taarifa hiyo kuntu. Mwenyezi Mungu awajalie zaidi. Mtazamaji, bibi yangu akanambia siri ya kushiba ni kukumbuka ulipokuwa na njaa. Basi sasa itakuwa siri ni kutulia nyumbani na kufuatia maagizo ya serikali. Lakini kabla sijakamilisha